Pamoja na Shiundu na wengine wote ambao mme maintain mkafanya bidii kuhakikisha moto wa Bwana unakaa kwenye madhabahu haya. Sante Eno kwa bidii ulioitia, najua sio rahisi kulinda mahali kama hapa. Ninajua it's tough on you ku maintain mahali kama hapa, pamoja na Shiundu. Bwana wabariki sana, pamoja na Nelson ambaye najua mmekuwa naye. Bwana watende mema. Nashukuru Mungu pia kwa wote ambao wameweza kuingia katika ibada zetu katikati ya juma ambalo ni Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday. Nashukuru Violet umekuwa mahali pale. Bwana akubariki pia kuweza kushikilia sehemu hiyo. Kwa saizi hauwezi jua kile unafanya, lakini baada ya muda fulani tutajua mazuri na tutaona matunda ya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Saizi hatuwezi yaona, lakini najua siku moja vile Paulo alishuhudia Lois jinsi alifanya kazi, hata na wewe siku moja wataambia mjukuu wako, hii ni imani ya nyanya yako. Lois alijulikana kwa kila alifanya, na wajukuu hawakuwahi jua shosho yao alifanya kitu, ingawa yeye alifanya kazi akamaliza, na mitume pia wakamaliza. Lakini mtume alipotokea siku moja akamwambia, ninaamini ile imani nyanya yako alikuwa nayo na kazi aliyoifanya, hata wewe ushuhuda wake uko ndani mwako. Kwa hivyo sijui nani atatokea kwa uzao wenyu ambaye siku moja itajulikana kile umefanya saa hizi kitatambulika kupitia kwake. Jina la Bwana litukuzwe. Pia nachukua nafasi kukaribisha wageni wote ambao wameweza kuwa nasi na kututembelea siku ya leo, na huenda wengine bado wanafanya uamuzi wa kuwa mahali hapa. Bwana wabariki sana. Bwana aweze kuwatenda yaliyo mema. Nataka kusema ya kwamba niliondoka hapa, nilitembea salama na nikapewa salamu zenyu niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja nilipokuwa kwenye kule nikisafiri na tukiweza kudumu mahali pale, nikagundua kitu kimoja, and I'm sorry to say this. Unajua kila soko ina mwenda wazimu na kila hospitali referral kubwa kama hii, madawa ziko za kutosha, hazitujapungukiwa madawa na mashindano. Na referral kama hii, nilicheka tu, nilicheka tu. Wakati mwingine ninacheka na usiniulize vitu zingine najioneanga na nacheka tu. Sinishukuru wote ambao walisimama na kazi ambayo tulienda kufanya kule. Bwana Yesu asifiwe. Tuliweza kufika and the land we were going to look at it. We got two lands, and one land in Uganda. Rosa atakuwa ananijaribu kunipigia hesabu yenyu. Hiyo hesabu yenyu bwana. Land moja 50 50 by 100, it was 40 by 100. Nilikuwa nauziwa pesa za Uganda ni milioni 5. Is it? Yeah. Okay, wacha niseme na Kiingereza ndio niende vizuri. In Uganda money, it was 500 million. One. And the other one was 600. So utacalculate na pesa ya Kenya. Na last time tulikuwa dola ilikuwa ime misbehave. So walikuwa wanapiga hesabu na around 30 bob.
Milioni ni kama inachukua 35
Milioni inachukua 35
ya Kenya.
35,000 za Kenya. 1 million ya Uganda is 35,000. That's 1 million. Unaona ameipata vizuri. 1 million is 35 Kenyan money. Sasa wewe ukienda huko na 35,000 wewe ni milionea. Na unajua kuna watu wako hapa na 50,000. So tukaongea, ingawa tukapata barabara inachimbwa vizuri, niyo highway ya Jinja. Ule anaelewa vizuri ni Rose, I think ako anaelewa. Ukitoka Customs Jinja na teremka, tuliweza kufika pale tukapata uzuri pia, serikali ilikuwa imepeana hapo mali na barabara zilikuwa zinalimwa. So yule aliyetaka wakati aliona barabara zinalimwa, kwa hivyo kwa semekana lazima bei itapanda. So akashikilia kwanza tena barabara zilimwe. But it's a good road from a highway, unaweza ingia mpaka ufike kule ndani, mahali ambapo nilikuwa na tunafurahia, manake hapo ndipo tunatamani tukaweke kanisa, na kulingana na kule tukaweke, ingawa ninasema mwenda wazimu mmoja ataharibika kichwa. Tuweke sehemu ya kulea watoto yatima. Tuweke sehemu ya kulea watoto yatima, manake tukiwa kule, the only thing we can give Uganda government, option moja ilikuwa kulea watoto yatima, option number 2 ni kuweka kanisa, kuweka shule. Ukiweka kanisa, unaweka shule. Chochote ambacho kitashughulikia familia ya huko. Bwana Yesu asifiwe. So tukawa tunaamini ya kwamba Mungu atatusaidia. Hii pesa najua unajiuliza itatoka wapi. Nainua macho yangu bali ni watoka. Nainua nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu. Imba Yesu, Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Kwa hivyo msaada wetu unatoka wapi? Na utakapotoka kwa Bwana, Bwana atashuka na akutane na mtu na asimame na hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Last week, in 2 weeks, tumetuma wapendwa wawili wakaenda kufanya uinjilisti. Anybody who supported me, you enabled me to send 2 people to do evangelism that took 2 weeks, ambayo wamekuwa wakiifanya. So nasema hivyo kwa sababu usione chochote ulituma kilipotea. Jina la Bwana litukuzwe. Na mahali wamefanya uinjilisti, nilipokuwa pale, and then Continue in 2 weeks. Wapendwa pale wamewaambia, tafadhali simtuwekee kanisa kwa sababu mmehubiri na tunaomba mtupe kanisa. So challenge ni moja, hatuwezi yeka kama hatujapewa barua. That's the challenge. So we tried kupata lawyer ambaye by kesho wanaenda kumuona, at least huyo lawyer atuweze kutushikilia mkono tutembee na yeye, ya kwamba hiyo barua. So bargaining tunafanya saizi, kwani lawyer unafanyanga kazi bure? So ile bargaining tunafanya kesho ni atuambie yeye sasa hajui wengine, anangoja bishop alipe down payment ndio ni submit document zote ziko, I pay. Sasa yeye mwenyewe aanze kufuatilia, kwa sababu mimi sitaweza kuishi huko nikifuatilia, so lazima pia nigharamie. Ambia jirani, sikuume, Mungu ataleta pesa. Unajua nikitangaza hiyo mtu anasema oh, anataka tuchange. Hakukosangi mahali mtu kama Petro. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa wamefanya. Next week pia they are going out for 2 weeks kwenda kufanya evangelism nyingine. So tuliweka span, wanaenda 2 weeks, wanapumzika siku mbili tatu ama wiki moja, tena wanaenda the other 2 weeks. Jina la Bwana litukuzwe. Na wanasema ukituma mtu kwa shamba inafaa ufanye nini? Lazima uhakikishe umejua vile yuko. It is not easy. Kile natamani tu ni wewe uniombee. Hata amen ni shida hapo. Ni Violet inasikika kwa hao wote na John. I think nitahakikisha John atembee huko siku moja, twende tukule naye matoke. Nitahakikisha umeenda John. Tutaenda na wewe, usijali, tunaenda na wewe. Tutaenda na wewe siku ikifika, wakati tutataka kununua, nitakuambia uende uombe ruhusa, tunaenda na wewe. Usijali venye utafika, tutafika tu. Uende ukanyage mguu ndio urudi uambie kweli tulifika na tulifanya nini? Tukaona. Sasa hizi naongea kama ndoto. Bwana Yesu asifiwe. So kuko kuzuri, and I believe we are in few months, 2 or 3 months, Mungu anaenda kutusaidia niweze kuwa na mkutano, na at least we are targeting at least 15 pastors in Uganda. Wale ambao nikilandi in Uganda nitakuwa kwa mikono yao. Maanake ni nchi geni, lazima nitaland kwa mikono yao ili pia na wao wanianze kunionyesha njia. Kwa hivyo we are targeting less than, kama ni wadogo ni around 15, but as per now tumekuwa able to reach almost 10 pastors. We have reached 10 pastors kwa msaada wa Rosa akiwa kule, na bado tumebakisha wengine 10, so that when I'll be meeting them, uzuri ya huko, chai ya huko iko cheap, maziwa, sukari iko cheap. Huwezi ita wachungaji na unaongea na wao hivyo, na wamejua umetoka ng'ambo. Unajua Kenya ni ng'ambo. Unajua nyinyi mnaongea tu mkiwa hapa. Sirosu waambie. Siwaambie ama anaekelea. Once umefika huko venye wewe Kenya unaona mzungu. Hiyo ndio shida mimi naona, nyinyi hamjui. Because already 10 wanangojea bishop anatoka Nairobi.
Kitu ya kwanza akunywe chai. Kitu ya pili umemtoa kwa kazi yake, ujue vile anarudi. Eh? Unaonanga hapa venye wazungu wakikuja, si unaonanga pia wachungaji wanakimbia mbio mpaka wanadanganya come for breakfast. Tea will be served. Wakisikia breakfast wanamwagika kama kumbe kumbe. Sasa ile wale wakikuja wanaona ndio hata mimi ninaiona. So mzee mpaka naendanga nikishajua ni wangapi na vikombe zitapatikana chai kiasi gani na watakula na nini, alafu niwaambie kiinua mgongo mtembee vizuri. Kitambo wakuambie webade. Na wakanituma niambie Lydia, upende usipende, mu make sure uinjilisti unafanyika this year. Walisema niseme upende usipende. So mimi nimefikisha upende. So mjue vile mtashikana na Violet, mpende msipende. We shall just take you there here. You get a temporary pass and then wapeleke mupewe vaccine. Kama mnaenda 1 week, mtasaidiwa vile mtakaa huko 1 week. Chakula sio shida. Simuniambie amen Violet. Lydia ameisha tena huko. Wanakujua. Wamesema go tell Lydia because she sang very well. So wamesema this year mnaenda huko. So mimi sijui, lakini vile watanipanga hivyo ndio tutapaa, kwa sababu already mko na Bible na mnakuanga church. So hakuna kitu mtasema hamna. Na kama ni mko wawili, nadhani ya kwamba tutarise, tutajaribu tutafute kiti ya evangelism na mission. Tutawapandisha gari tu hapa na muende.
Utajipandisha, si ati
Wewe unabarikiwa, wewe jipandishe. Mungu akubariki sana. Wala wakupandishwa mtaenda na Rose. Yule Rose atakuwa na kalamani. Because hawataongea Kiswahili. Mkiongea Kiswahili mtakosana na wao. So you make sure when you go you speak English because you come from abroad. So ninaamini juma hili nitakuwa kwa ofisi. Wale wote wangependa kukutana nami mtaniona ofisini, si ni kweli? Kuja pale tuongee, tushauriane. Lakini nataka kusema kuna mdudu mmoja. Ambia jirani mdudu. I'm still on the ground searching. Kuna mdudu mmoja ana tatizo na mtu akija kwa ofisi. When somebody just come to the office, she's mad. Yaani kazi yake anajua ukiingia kwa ofisi unachukua dakika ngapi, ukikaa sana anaongea. Nisema nina wenda wazimu. So msishangae. Na very soon akiendelea nitamleta hapa na nimfukuze. Aende atafute kanisa ingine. Ukiingia kwa daktari unapimiwa. Si hapa nahudumia kila mtu. Si ni ukweli? Na ukiingia pale shida zako ndio zitakukalisha. Si ni ukweli? Kama shida yako ni kidogo unakaa ukifanya nini? Kama ni moja, si unaingia unaongea na kwambia neema za Mungu zikutoshe nikuombee. Jina la Bwana litukuzwe. So prepare. I'm about to chase. Nina ngoja nipate clear line. Yule ambaye aliongea kwake vibaya na yule ambaye alitumanisha, na ana uwezo wa kumuuliza, hebu uliza anaongeanga nini na bishop? Yaani hata chenye unaniongelesha Anataka ajue unaongeanga nini. That is a demon. And I'll chase away. I'll call her here na nitamwambia atoke aende. Sikufichi, ambia jirani huyo ndio bishop, huyo ndio pastor. Mimi hata uite pastor, uite Kibira, uite Sami, we ita venye utaita tu. Kwa sababu hiyo ofisi ni ya watu. Mimi sio wa mtu mmoja. Na nyinyi wote mko equal. Uwe unafanya kazi, uwe hauna kazi, uko entitled kunifikia na kuniongelesha. Uwe una kitu, uwe hauna kitu. Uwe unakanyaga miguu chini, kuja kwa ofisi ukikanyaga miguu chini. Mimi ni mchungaji wako. Siwezi beba watu fulani ndio wa maana na watu fulani. Nyinyi wote mko equal. Niseme hivi, ukikuja kwa hii kanisa, mshahara yako na kazi yako wachana kwa mlango. Na cheo chako wacha wapi? Kwa mlango. Ukinikujia pale, kuja kama wengine. Sijui kama naongea lugha mzuri. Cheo ibaki wapi? Mshahara yako, maisha yako mzuri. Ukifika pale wewe ni tunatoshana. Ya pili ni kukuta umekaa na yeye, mna discuss watu, wewe na yeye nitakufukuza. So ukiona tu mtu anakuja kwako anajibembeleza kwako, anakukaribia, umuongezee chai, mwambie chai nakupea, lakini mimi na maneno yako sitaki. Sijui kama anapoesha ugonjwa. Kwa sababu akikuja anakaa kwako anajifanya mzuri, tena mzuri, na utapika mtakula na yeye, na akitoka huko atakuwa amekuuma. Unajua uzuri tena, sheria Kenya ilitukataza saa zingine kutajanga mtu ovyo ovyo. Si ni kweli? So si hata nikisema hivyo ikimuuma, akisema ni yeye, unaulizwa ulitajwa jina. Sijui kama mnani, unajua sasa mimi sifichi. And Violet is not a man. Ni mtu wa skirt tu. Men are here, many are saved. Sijaipata complain ya wanaume. Na ako kwa kikundi yenu tu pia kwa kikundi yenu anawasumbuanga. Kwa kikundi yenu hata mkitoa kitu hatoi. Hata saizi kwa list ya kanisa, she's not among our members. She does not even tithe. She does not even give hospitality. She does not even contribute rent. She does nothing. She's a demon in this church. I'm sorry, I'm not mentioning the name. But she's your friend. Go tell her. Even you are watching me. I'm waiting for you. I'll chase you out of this church. Kwa hivyo ukiwa karibu na dada wa skati, mwambie anaweza kuwa ni wewe na sikujui mimi. Mwambie tu tafadhali, ukifukuzwa fukuzwa peke yako. Mimi sasa ambia dada next, nimwambie tu dada next please. Please tu, ukijua ni wewe mwenye hiyo tabia, mimi hata kwangu usikuje. Usikuje. Kwa lazima nitakupata tu, sio ati sikujui. Huku kwetu hakunanga fitina. Si ni kweli? Lakini tukiona hiyo ugonjwa, nilisema tunafanya nini? Tunang'oa vile unatoa mdudu kwa mguu. Hata kama unakaa malaika. Hata hao malaika walisumbua Mungu mbinguni walifukuzwa. So ambia jirani kuwa tayari, mimi sitaki mambo. Na wewe mwenye unaambiwa prepare, nitakuita kwa ofisi.
Si ndio? Yeye akwambia alafu akuachie. Yeye asonge kando. Ushikwe peke yako. Shetani ashindwe. Mtu wa Mungu ametuzungumzia asubuhi. Sijui alizungumza neno gani, sijui kama ulisikia.